Sisi ni Hifadhi za Taifa Tanzania. Hifadhi za Taifa Tanzania mnaweza mkaona kama ni kuna ugeni, si ndio? Mlikuwa mmezoea Selous Game Reserve. Hifadhi za Taifa Tanzania ni katika mgao wa madaraja, ni iko daraja la kwanza. Unajua kuna hifadhi, kuna Selous, kuna jumuiya sio inalika, kuna za vijiji, lakini katika ule mgao Hifadhi za Taifa Tanzania zipo daraja la kwanza kwa sababu moja. Sehemu ndio sehemu pekee ambapo mnyama analindwa bila kufanyiwa chochote. Yaani unampiga tu picha unamwacha. Hamna kuinda na zaidi zaidi na utafiti wa nini? Wa wanasayansi. Kwa hiyo mtaona kwamba lilipandishwa pori la Selous Game Reserve kwenda Nyerere National Park na Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa hayati John Pombe Magufuli, baada ya kuona limekizi sifa ya kupandisha kwenda daraja la kwanza. Miongoni mwa hizo sifa ni ulinzi wa wanyama ambao nyinyi mmeufanya. Umeona eh? Wanyama wangekuwa wanatoka huku nje mnawawinda au mnawapiga wasingekuwepo, lakini tembo wanakuja huku mnatoa taarifa, wanawadhuru, hamuwaui. Kwa kupitia hiyo wanyama wakaongezeka, ili pori limepandishwa kuwa hifadhi za taifa Tanzania ambao ni Nyerere National Park. Naomba mjipigie makofi kwanza. Najua hamtapiga makofi. Mimi ndio maana nasema hivi, tatizo la tembo kwa Wakalulu ni kubwa. Sawa? Hata hivyo kuna mbinu zinafanyika kubwa za kuhakikisha wanyama tunawazuia kabla hawajadhuru. Sasa sisi mara nyingi tunasubiri wanyama waharibu ndio tunapigiana simu, unakuta askari wako mbali kuja kumfukuza tembo, unakuta kashaharibu. Kwa hiyo tumekuja na njia angalau za kuzitumia ili tuweze kuwazuia tembo kabla hawajafika, ili mwisho wa siku wasije wakasababisha huo uharibifu tunaopata. Shirika la Hifadhi za Taifa lina sera ya ujirani mwema. Sera hii ilianzishwa mwaka 85. Hifadhi hizi kwanza zilianzishwa kikoloni mwaka 59. Yaani wakati zinaanzishwa kuwa hifadhi za taifa, ulinzi ulikuwa ni wa kutumia askari tu, yaani ni mtutu. Baadaye wanyama walipungua kwa kiasi kikubwa sana. Miaka ya 85 baada ya kuona wanyama wanapungua sana, wanasayansi walikaa kwa nini wanyama wanapungua. Kwa hiyo walikaa kikao Serengeti, kituo kinaitwa Seronera. Wakaona ni vizuri tukashirikisha jamii zinazozunguka hifadhi katika ulinzi wa maliasili. Na ndio tukaanzisha kitengo cha ujirani mwema. Zilianza hifadhi tatu, ikaanza Serengeti, ikaja Manyara, ikaja Tarangire, ikaja Arusha. Baadaye wakaona kumbe hiki kitengo kinafanya kazi vizuri. Kumbe kuwalinda wanyama kwa kushirikisha jamii kuna mafanikio makubwa. Kwa wanyama baadaye walianza kuongezeka. Baada ya kuongezeka ndio kwamba sasa shirika likaanzisha kitengo hifadhi zote. Sasa hivi tuna hifadhi 22. Hifadhi zote 22 lina hiki kitengo cha ujirani mwema. Na ndio maana baada ya hii Nyerere kuanza pia walitangulia askari, tulitangulia sisi na mimi nilitangulia nikaja hapa. Lakini sasa hivi sasa umekuja mpango wa ujirani mwema kwa vijiji. Faida zake mtaziona. Sasa hivi kuna mpango wa kuanza kutengeneza barabara kwa ajili ya watalii. Kutakuwa na fursa za wageni kuja kutalii. Kutakuwa na fursa ya kutengeneza miundombinu. Kutakuwa na fursa ya kutembeza watalii. Kwa hiyo wakati tunafanya kikao tutaelezana hizo fursa ili mwisho wa siku tujiandae sisi wenyewe. Mbali na kujiandaa, tuandae na watoto wetu. Kwa sababu mwisho wa siku mtu anajua tu TANAPA, TANAPA, hajui hata faida zake, hajui TANAPA inafanya kazi gani, hajui hata manufaa gani anayapata kutokana na huyo mnyama. Kwa hiyo tutakuja tutakaa tutaeleweshana. Labda nitasema tu fursa chache ambazo zinapatikana na kuanzia sasa hivi, japo tutaziongea baadaye kirefu. Fursa ya kwanza, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania linadhamini miradi yote inayoanzishwa na wanakijiji kwa 90%. Kwa nini? Zamani tulikuwa tunafadhili kwa 70%. Lakini hivi karibuni tulipita na wageni hapa, kuna baadhi ya watu walishiriki. Tulikaa siku 10 humo, baadhi ya villages kuwaonyesha wageni namna ya kuanza kutengeneza barabara. Watu watakao tumia ni nyie wenyewe, sawa? Tuandae miundombinu kwa ajili ya watalii. Lakini fursa nyingine, kuna chuo kimeanzishwa hapo Likuyuseka hapo kwa ajili ya watoto wetu. Umeona? Kile chuo kilikuwa cha mavillages, sasa hivi kimebadilishwa na waziri, kimekuwa chuo cha kuongoza wageni. Sasa sisi wenyewe tusipojiandaa au tusipopita tukaongea, hii fursa kwanza hamtaijua. Lakini pili, watatoka watu wengine kutoka Moshi watakuja kusoma, kuja kufundisha eti ngoma, anamuelekeza mtoto ngoma za Wandendeule. Na sisi tuko hapa hapa, hatutaweza kutumia hizi fursa. Lakini pili, kama walimu wapo, tutapita mashuleni kuandaa watoto wetu. Tutakuwa na somo kabisa kwenye somo la maarifa, kuwajengea uwezo kujua hifadhi hizi na kujua faida zake. Lakini kwa level ya sasa hivi tumeshaandaa mpaka mtaala uko kwenye level ya kitaifa. Tumeandaa mtaala ambao utakuja kufundishwa mashuleni. Tunataka tuandae hiki kizazi na mwisho wa siku tufaidike. Kwa sasa hivi kwa wanafunzi wale wanaomaliza form 4, kwa sababu hili swali linaendelea, form zimeshatoka, zipo kwa DGO. Wale wanaomaliza form 4 ni vizuri ukafika kwenye ile ofisi ukaangalia. Tuwasomeshe watoto wetu mapema, tuandae na hizi fursa.